Nimehamasishwa kwamba kuna gundi ya viwango ambayo inazalishwa na mdada mjasiriamali hapa Morogoro, ambayo mimi nimekuwa nikishuhudia kwenye stationery mbalimbali zikiuzwa na sikujua kwamba inatokea Morogoro. Kwa hiyo nimehamasishwa na shughuli zake za uzalishaji, lakini swala ambalo naliona sasa ni kwamba ni kumsaidia kuimarisha soko lake hapa Morogoro kwa kuwa na dealers ambao wanaweza kusupply hapa, na hii inaweza tukawasaidia kwa kuhakikisha kwamba tunawekea miundombinu rafiki ya uuzaji na ushauri, kuwa na kampuni yake ya uuzaji na utangazaji wa masoko, lakini kushiriki katika tenda mbalimbali za maofisini, hasa serikali za mitaa. Wanaweza wakawasaidia watu kama hawa kupanua uwezo wao wa shughuli, kwa sababu naamini katoni 200 manispaa ya Morogoro peke yake, ukiangalia ofisi za watendaji wa mitaa, kata na taasisi mbalimbali, katoni 200 wanaweza wakakonsume wao tu peke yao. Kwa hiyo hiyo inaweza kumpa uhakika wa soko na kaongeza uzalishaji zaidi. Akifanikiwa kushika soko la Morogoro, ni rahisi akapeleka nje ya Morogoro, Dar es Salaam kwa mfano na maeneo mengine. Lakini ametuhamasisha kutuonyesha kwamba tunaweza tukiamua, na hii ni indication nzuri kwa vijana, hasa kina dada. Wameona mwanadada mwenzao mdogo kwa umri, lakini anafanya mambo makubwa kabisa hapa Morogoro. Nimpongeze DC na halmashauri yake na TUASIDO kwamba wanatuonyesha njia kwamba kama tukiamua tunaweza tukazalisha bidhaa zetu hapa ndani na tukaziongezea thamani, kwa sababu soko tunalo. Kwa hiyo sisi kama viwanda na biashara tuna maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Judith Kapinga kuona kwamba ni jinsi gani tuna facilitate masoko kwa bidhaa ambazo zinazalishwa hapa ndani, ikiwemo hii kongani ya asili hapa Morogoro.
Bidhaa yetu hii inaitwa Tiger Bond. Najua wengi mnakutana nao huko kwenye ma stationaries, maofisini. Tunatengeneza gundi ni kwa ajili ya maofisini na mashuleni. Kiwanda chetu kimeanza 2018 mpaka sasa hivi, lakini hapo mwanzo tulikuwa tuna shekisheki, 2020 21 ndo tukawa stable. Kwa hiyo sisi soko letu kubwa lipo Dar es Salaam. Sisi soko letu kubwa lipo Dar es Salaam kwa sababu watu wengi kwanza hawaamini kama hii gundi inakuwa produced hapa Morogoro. Kwa hiyo tukishafanya production hapa tunapeleka, tukishafanya production hapa tunapeleka hii gundi Dar es Salaam ambako ndo kuna wateja wetu wakubwa. Tunapeleka kwa wholesalers na wenyewe ndo wanawauzia watu wengine. Hata watu wengine wa Morogoro wanachukua gundi kutoka Dar es Salaam kwa sababu wanaamini inatoka Dar, labda kuna Wahindi ambao wanaitengeneza, lakini hii gundi haitengenezwi na Muhindi yoyote, inatengenezwa na Mtanzania ambao ni sisi hapa tuko Morogoro. Yes. Hizi ndogo kwa siku katoni 300 400.
Ambazo ni ngapi hizi?
Hizi zinakaa 36 kwenye kibox. Hizi hapa zinakaa 12.
Na moja kiasi gani?
Tunauza kwa katu, kwa kibox kimoja shilingi 16,000 kwa bei ya hapa. Alafu hii kubwa shilingi 30,000.
Moja.
Ehe, kwa sisi tunawauzia wale wholesalers. Kwa hiyo wenyewe si hatujui bei zao, wenyewe ndio wanapanga bei.
Unaenda kuuzia dawa.
Sisi so hata watu hapa Morogoro, kwa sababu mimi pia nafanya marketing. Nishazunguka hapa madukani, wanasema bwana, sisi tunataka gundi, tunataka kutoa kwa wazalishaji, wanajua hii inatoka Dar. Kwa hiyo sisi tunaona sio shida, tunatoa hapa tunapeleka Dar, wenyewe pia wa Morogoro wanapanga, wanaenda kuchukua Dar, wanakuja Dar. Kwa sababu hawaamini tukiwaambia sisi hii gundi inatoka hapa, hawaamini. Kwa hiyo inabidi tu tunafanya hivyo.